Furahi sana kwa sababu umekuja nyumbani.
The campaigns for the country's top cities warming up, with Prime Minister Raila Odinga taking to his Lang'ata backyard to sell his agenda for the next general elections. The premier, who was accompanied by his brother Oburu Odinga, among other ODM leaders, for the first time publicly disparaged the recent expose released by his former aide, Miguna Miguna. The book titled Peeling the Mask entails strong allegations of corruption against Raila and his close associates.
Unaona Raila akienda tu China kidogo, akirudi barabara inajengwa. Akienda huko Uingereza kidogo, akirudi pesa imekuja, barabara inajengwa, sitima inajengwa. Tisio ni infrastructure.
Juzi mliona wazimu kama amechukua nguo zangu mimi, lakini mimi niliamua kutofuata wazimu, nikakataa kufukuza wazimu, nikasema ni nguo ninunue nguo nyingine. Nimefanya makosa, nimefanya makosa. Waje wazimu anahitaji matibabu.
And still in Nairobi County, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi took his campaigns to different sections of the city to popularize his United Democratic Forum UDF party. Mudavadi's campaigns kicked off at Satellite area and finally ended up in Kawangware, where he was opening his party's new offices.
Wewe kama ni mtoto wa ndugu yangu, na wewe kama upendi Mjaluo, kama upendi Mkikuyu, kama upendi Mkalenjin, kama upendi Mkamba, kama upendi Mhindi, kama upendi vijana wa Kenya wengine, then you are not my brother.
Nimejionea drainage ni mbaya, maji hakuna, barabara za kindani ni mbaya. Tukiwa na hali mbaya ya hatari, hata gari la kuzima moto halitafika haraka.
And while Mudavadi wooed voters in Nairobi County, his counterpart Uhuru Kenyatta moved into Kajiado County to campaign for his party's aspirants in the forthcoming by-elections in Kajiado North. This was the first time for the DPM to campaign in Kajiado North since the tragic death of the area MP and Internal Security Minister George Saitoti.
Voter registration. Kumekuwa na mzozo kidogo, nataka niwahakikishie nikiwa waziri anayehusika ya kwamba mzozo huo utasuluhishwa.
Sijauliza mtu aninenee mimi. Mimi nitajitetea, nimeenda Hague, nimejitetea, nitarudi nitajitetea. Na hata sasa kama niko na lolote la kusema, niko na uwezo wa kujisemea.
With Uhuru Kenyatta's TNA party spreading its campaigns to all parts of the country, the September 14th by-election here in Kajiado North will be very crucial because it will be the first time that the National Alliance fronts a candidate on the ballot paper since it was launched earlier this year. Reporting for KTN, I'm Asha Mwilu in Kajiado County.